Ndio nahodha.
Kabumbu inaanza na kipenga cha mwamuzi Athman Sinkala kinapulizwa kuashiria kuanza kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza, uwanja wa CCM Mkwakwani jijini Tanga, mchezo kati ya Coastal Union dhidi ya Simba Sports Club, mchezo mwingine wa ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara, vita ya alama tatu. Kushaanza na Coastal Union wakijaribu kupanga mashambulizi, lakini wanapoteza umiliki wa kabumbu. Kwa mpira mmoja mbele kule, anatoka mlinda mlango, nafasi kwa Coastal Union, anaandika bao la kwanza. Anawaita Raizin Hafidh kwamba njooni huku mapema sana. Chumvi ya bahari ya Hindi inawaponza na kuwadhuru Simba Sports Club. Wagosi wa kaya, wagosi wa ndima wakionyesha jambo kwanza, mabingwa watetezi katika uwanja wa CCM Mkwakwani. Uzembe wa safu ya ulinzi ya Simba unaogharimu dakika ya kwanza kabisa ya mchezo. Raizin Hafidh akiandika bao kwa Coastal Union, na hili kwa Raizin Hafidh linakuwa ni bao lake la tano kwenye msimamo wa wafungaji bora wa TPL 2018-19. Coastal Union 1, Simba Sports Club 0.
Nafasi akaweza kuitumia vizuri kijana Raizin Hafidh. Mpira mrefu ambao ulipigwa kutokea eneo la kati ndicho ambacho kiliweza kwenda kuzaa ile goli, na unawaona Coastal Union ama Raizin Hafidh akiwa kwenye eneo zuri ambalo aliweza kumtambuka Nyoni. Nyoni amepiga kichwa akajikuta anampasia Raizin Hafidh, nyota ambaye anawatumikia Coastal Union msimu wake wa pili. Kumbuka ligi daraja ya kwanza alikuwa ndio kiongozi wa mabao ama top scorer kwenye kikosi cha Coastal Union. Anapata
Kagere anajaribu kugeuka, MK14 anawini mpira ule, anageuka tena, jaza mpira moja ndani huku, nafasi kwa Simba, umepenyezwa, anawekwa chini, mwamuzi anasema ni mkwaju wa penalty kwa Simba Sports Club.
Triple C alipiga penetration pass ambayo hazikuonekana kwa kiwango kikubwa, na unaona namna ambavyo Emmanuel Arnold Okwi alikuwa anaenda kukutana na ile nafasi. Golikipa hakuwa na cha zaidi zaidi, alienda kucheza mwili wa Emmanuel Arnold Okwi.
Anaruhusiwa na Sinkala kwamba piga sasa MK14. Kagere! MK14 anawaonyesha Coastal kwamba jua la asubuhi ni la vitamin, lakini halikaushi mpunga. Wakichinja chinja Simba Sports Club. Amefinya, amegeuka upande wa pili, ameutenga kwa Clatous Chota Chama, amepenyezwa MK14. Jicho limefumbwa tena. Pu pu pu, nyoyo za watu zikipiga namna hiyo, ikitokota na kuchemka.
Funguo ilikuwa katika bench. Clatous Chota Chama, pasi murua, akipiga katika goli la kwanza la kusawazisha ambalo lilizaa penalty.